Msingi kila mmoja alitarajia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwasafirisha salama kutoka makwenu na hatimaye kuwafikisha katika ukumbi huu wa mkutano. Mungu asifiwe sana. Ndugu zangu viongozi, leo ni siku ya mkutano mkuu wa kura za maoni. Niwakumbushe kwamba tumekuja kufanya maoni, hatukuja kufanya uchaguzi. Baada ya maoni utafuatia utaratibu wa chama chetu, ndipo tutakapoweza kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hili naomba akili zenu zote zijielekeze kwenye jambo hili. Isitokee hapa leo tunamaliza mkutano huu mkarudi majumbani kuambia wanachama tumefanya kazi ya uchaguzi tumemaliza. Hapana, haya ni maoni ambayo kimsingi yataongozwa na vikao, hatimaye kufikia kwenye hatua ya uchaguzi. Kwa hilo nitaka tu niwaambie kama sehemu ya tahadhari. Lakini jambo jingine niwaombe sana wajumbe, nimeona hamjachangamka. Wagombea wetu wamechangamka sana kuliko ni wajumbe. Ninadhani mna kitu kinawaketeketa moyoni, si ndio jamani? Sasa niwaambie ndugu zangu waheshimiwa wajumbe, leo utake usitake jogoo lazima litawika. Utake usitake lazima jogoo kumekucha. Sasa niwaombe tulieni. Kama wagombea wako vizuri, wamechangamka, lakini wajumbe mna pressure. Nadhani kwa sababu ya utaratibu uliokuwa unapita pita kwenye maeneo yenu kule umewachanganya. Sasa leo ni siku yenu ya kufanya maamuzi. Yale yote yaliyokuwa yakiendelea huko mitaani, mlipoingia mlangoni pale, naomba yote miachie pale. Hapa mtimize kile mlichokuja nacho. Wanachama walipokuwa wakiwachagua ninyi kwa wajumbe wa mkutano mkuu, waliwaamini kwamba mtawatendea haki. Kwa hiyo mmekuja hapa kutimiza azima ya wanachama wetu, hamkuja kutimiza azima ya mtu. Chama hiki kiko mikononi mwenu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye fikra za kufikiria kwamba chama kiko mikononi mwake, muda wake umekwisha. Najua kuna watu walipita pita kule wakiwaahidi chai na mandazi na vitumbua, lakini wengine walienda mbali sana, wakasema mimi kesho nikishakuwa mbunge wewe ni mke wangu. Wengine wakasema nikishapata ubunge kesho utakuwa katibu wangu, nikishapata bunge utakuwa waziri, lakini utakuwa msaidizi wangu. Hayo mambo ya propaganda yamekwisha, muda yote imekwisha. Leo ni kazi ya kufanya mapendekezo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, niwaombe muwe na amani. Mkutano huu ni wa kwenu, japokuwa umezungukwa na vyombo vya ulinzi na usalama.